Bwana Yesu asifiwe. Ndugu nayenisikiliza na kunitazama kwa muda huu, kwa majina naitwa hilo neno nataka tushare pamoja linalohusu nafsi. Kuna utofauti kati ya mwili, ndio maana Biblia inasema Mungu awatakaseni miili yenu na roho zenu na nafsi. Anaposema roho ni roho ile ya mtu, sio moyo. Anaposema mwili ni mwili kabisa huu, na anaposema si kwa ndani. Sasa kuna kitu ambacho nataka nikushirikishe hapo hapo kwenye nafsi yako. Nafsi ni nini? Nafsi ni nguvu iliyowekwa ndani ya mtu kwa ajili ya kucontrol mifumo yote ya dunia na teknolojia yake yote, na kumsaidia mtu kuishi au kwenda mahala ambako angetamani kwenda na kufanya mambo ya ujuzi zaidi. Na mtu anapokuwa akisoma, maana yake anapanua uelewa ndani ya nafsi yake. Kuna utofauti, lakini katika nafsi kuna vitu zaidi ya 10 au 20 ambavyo vimewekwa, ambavyo wachawi wana tabia ya kupenda kuvidokoa ndani ya mtu. Kitu cha kwanza ndani ya nafsi, Mungu aliweka kibali ndani ya nafsi, aliweka ndoa, aliweka nguvu ya mamlaka, nguvu ya umiliki, nguvu ya utawala, nguvu ya ngekewa, nguvu ya support company na vitu vingine vingi tu. Kwa nini aliweka? Aliweka kwa ajili ya kumsaidia mwanadamu wakati anaishi duniani asije akapata mabaya. Sasa changamoto iliyopo, wewe mwenye nafsi hujui kama nafsi yako ina vitu kama hivyo, na kwa sababu hujui kama nafsi yako ina vitu kama hivyo, ni hata ukiibiwa huwezi ukajua kama umeibiwa. Maana ili ujue umeibiwa lazima kwanza ujue kwamba una hivyo, na ukishagundua una hivyo, angalie, je, bado vimo? Ukigundua si mtu wa bahati, si mtu wa kibali, si mtu mwenye ngekewa, si mtu uliye na ndoa, si jua kabisa vitu hivyo adui ameshavichukua. Na ufanyeje ili uvirudishe? Jambo la kufanya ili virudi, unapaswa kumwomba sana Mungu. Kitabu cha Isaya 42 ule mstari wa 22 anasema watu hawa ni kama mateka, wametekwa, wamewekwa katika mashimo, wamewekwa katika mapango, hakuna aokoaye wala hakuna arudisemaye rudisha. Maana yake wamefichwa katika mashimo, wamewekwa. Wanaoambiwa wamewekwa ni watu hawa, maana yake watu wapo, lakini kwa namna ya rohoni kuna vitu vimehamishwa na kupelekwa kwenye mapango na kupelekwa kwenye mashimo na kupelekwa sehemu mbalimbali. Nataka nikutie moyo mtumishi wa Mungu, hujachelewa. Mungu wa Israeli arejeshe vyote vilivyochukuliwa ulimwengu wa roho. Kama mtu amechukua ndoa, amechukua nguvu ya umiliki, amechukua nguvu ya mamlaka, amechukua chochote ndani yako, kirejee kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akusaidie, uwe na siku.